Leo watumishi, madiwani pamoja na watendaji wa kata na vijiji wamehudhuria kwenye kupokea hizi takwimu. Bila shaka mmezisikiliza vizuri. Hizi takwimu sasa zinakwenda kuwapa dira gani baada ya kuwa mmezipokea?
Kwanza kabisa niseme mimi ni mbunge wa jimbo la Msalala na nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya na kuwezesha zoezi hili kuweza kukamilika. Leo kama unavyofahamu tumepata semina hapa na ndio tumehitimisha katika wilaya ya Kahama, tukihitimisha na halmashauri ya Msalala mafunzo yanayohusu swala zima la takwimu sensa ya mwaka 2023 iliyofanyika. Lakini msingi sensa ina umuhimu mkubwa sana kwenye jamii yetu. Na mimi kama mbunge wa jimbo la Msalala, kwanza kabisa kupitia uelewa huu wa leo, baada ya kufahamu idadi sahihi ya wananchi wetu, itatupelekea sasa kwenda kutatua changamoto kulingana na mahitaji maalum kwenye maeneo husika. Hivyo hivyo viongozi wetu ikiwemo mkurugenzi na watendaji wataenda kuhudumia wananchi kulingana na mahitaji yao halisi kutokana na population iliyopo. Ni ukweli usiopingika kwamba mwanzoni tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana kwamba ni wapi shule inahitajika na ni wapi shule inahitajika. Kwa tulikuwa tunagawa kwa kutuangalia population ya watu. Ndio maana unajikuta tunaweza tukasema kwamba this time tumepeleka shule Bulyanhulu, why Bulyanhulu anataka shule mbili? Tukachukua shule tukaenda tukujenga eneo lingine ambalo population yake ni ndogo na tukaacha eneo ambalo linahitaji uhitaji wa shule tano na tukaacha tukapeleka shule moja. Sasa leo tumejifunza hapa, tumeona kwamba okay, tunapoenda kuzingatia hasa shughuli za kimaendeleo na ujenzi wa miundombinu, tutaenda kwa kuzingatia mahususi population ya watu inayopatikana kwenye maeneo hayo, ikiwemo changamoto kubwa kwenye sekta ya afya ilikuwa ni dawa. Sasa unajikuta kituo kimoja cha afya kinahudumia zaidi ya kata 4-5, lakini pia kinahudumia watu ambao wanatoka kwenye maeneo tofauti tofauti. Maana kufahamu kwa population ya leo itatupelekea sasa kwenda kupanga matumizi sahihi ya upelekaji wa dawa na matumizi ya dawa na kuongeza huduma ya afya kwenye maeneo husika ambayo yatazingatia population ya watu kwenye maeneo hayo.
Okay. Ukiachilia mbali hilo, katika halmashauri ya Msalala, moja ya changamoto ambayo pia tumebaini kuiona ni swala la ukosefu ama kukosekana kwa soko katika eneo la Bulyanhulu, kwa maana kata Bulyanhulu. Mkakati wa makusudi ukoje? Malalamiko yameonekana kwamba lile eneo ni la mtu binafsi, lakini pia mazingira yake sio rafiki.
Niseme tu kwamba leo kama unafahamu kwenye sensa hii imeonyesha kabisa kwamba kata inayoongoza kwa wingi wa watu ni Bulyanhulu. Ina wakazi zaidi ya 51,000, ikiwemo Me na Ke. Sasa ukishaona kwamba population ya watu 51,000 wana mahitaji maalum ikiwemo shule, huduma za afya, lakini pia huduma za kiusafiri. Sambamba na hilo inahitajika huduma ya masoko kwa sababu watu wanahitaji kuhemea vitu mbalimbali kwa ajili ya mahitaji yao ya nyumbani. Lakini pia tunahitaji usafiri ikiwemo na stendi. Sasa kwa Bulyanhulu niseme tu kwamba katika sekta ya afya tumeweza kukamilisha kwamba kila kijiji kwenye kata ya Bulyanhulu kina zahanati. Kwa hiyo kwa huduma ya afya hatuna changamoto kwenye kata ya Bulyanhulu. Kutokana na population hiyo sasa ambayo tumeiona leo vinaenda kuzidiwa. Maana tulikuwa tunatumia kituo cha afya Bugarama ambapo ukichukua Bugarama kina wakazi kama 22,000. Uje ukachanganya na huku Bulyanhulu 51,000, tunazungumzia watu kama 70,000 na kitu, kiacha wale ambao wanatoka kwenye maeneo mengine. Sasa tumeona kuna uhitaji wa kuwa na kituo cha afya kingine pale kwenye kata ya Bulyanhulu ambapo Suluhu Hassan nadhani muda si mrefu atatuletea fedha tuanze ujenzi wa kituo cha afya. Sasa swala la soko ni changamoto kwa sababu mji unapokuwa kimsingi ramani na upangaji mji na kutenga maeneo kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwemo soko, stendi na maeneo mengine, hiyo tukiri kwamba viongozi wetu wa nyuma hapo walijisahau. Wewe unafahamu kwamba kijiji kile kilikuwa kinamilikiwa na chama cha upinzani. Na chama cha upinzani walifeli katika kuhakikisha kwamba wanatenga maeneo mahususi yakiwemo maeneo ya michezo, maeneo ya shule na maeneo mengine. Baada ya Chama cha Mapinduzi kuchukua kata kijiji kile sasa, sasa hivi tunaanza jitihada za kuona ni namna gani tunaweza kujenga miundombinu hii. Na ndio maana utaona sasa hivi tunafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunatafuta eneo ya kujenga soko. Kwa hiyo bajeti ipo, lakini changamoto ni eneo. Kwa hiyo tunaendelea kutafuta eneo kwa sababu maeneo ya pale value ya maeneo kwa sasa Bulyanhulu ni kubwa sana. Tunajaribu kufanya mazungumzo na watu baadhi ambao wataweza kuweza kutupatia maeneo hayo, lakini pia tunaendelea kupokea maoni ya watumiaji wa soko wenyewe, wapi wanahitaji soko liwe. Kwa hiyo nafikiri wakishakamilisha kuona wapi soko linatakiwa liwe na tukapata eneo hilo, mimi kama mbunge kushirikiana na viongozi na Mheshimiwa Rais ni msikivu, tunaweza kupata fedha ya kujenga soko. Hivyo hivyo stendi, bado hatuna stendi, na stendi inayotumika pale ni eneo la mtu binafsi ambayo kimsingi mapato yale ya yeye binafsi, na sisi tu kama halmashauri tunapoteza mapato. Sasa kama halmashauri, mikakati iliyopo ni kuanzisha vitega uchumi ambavyo vitatusaidia kuingiza uchumi. Ndio maana umeona tunafanya jitihada kubwa.
Sana tuhakikishe kwamba tunajenga stendi kata ya Bulyanhulu. Tumeshajenga stendi tayari kwenye kata ya Segese imekamilika. Tunajenga stendi sasa hivi kata ya Isaka na maeneo mengine tunaendelea kujenga stendi kama Bulige na maeneo mengine. Kwa hiyo naamini kabisa changamoto ya soko kwenye eneo la Bulyanhulu ni kweli ipo, lakini tunaendelea kuifanyia kazi ili kupata eneo, na changamoto ni eneo, na eneo lingekuwa lipo maana yake tungekuwa tumeshajenga muda mrefu. Sasa unajikuta tumepanga budget labda ya milioni 500 kujenga soko, lakini ukienda kumfuata mdau anayetaka kuuzia eneo anakuambia milioni 800. Kwa maana yake ile budget yenyewe ya kujenga soko imemezwa. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba wananchi waendelee kujitolea kupunguza bei ya maeneo yale ili tuweze kuona uwezekano wa kujenga soko lile. Na mgodi wa Barrick pia uko tayari kutujengea soko, uko tayari kutujengea stand, lakini eneo ndio changamoto. Tumepata kazi sana kwenye kujenga shule ambazo tumejenga shule, tulikuwa na shule mpya 4. Rais atupatia shule mpya 4, ilitupa changamoto kwenye maeneo, lakini nashukuru Mungu tulifanikiwa kupata maeneo na tumejenga tayari.
Okay, la mwisho sasa. Ya kero kubwa katika wilaya yetu ya Kahama ni barabara. Kwako pia of course ukiachana mbali na mradi mkubwa ambao unaendelea sasa hivi, swala barabara hizi za mitaa, za ndani, za kata na kadhalika, mpango wa makusudi ukoje pengine mlichojiwekea na watu wa TARURA?
Niseme tumezifungua barabara nyingi sana, lakini kama unafahamu hali ya hewa na barabara zetu, wewe unafahamu mvua, hakuna mtu ambaye anaweza sasa hivi kuzuia mvua iliyoko kwa sasa, na barabara zetu umeona ni za changalawe kiwango cha molam. Kwa hiyo niendelee kuomba wananchi kwamba serikali iko pamoja na wao, mimi mbunge wao nipo pamoja na wao. Fedha bajeti zipo, lakini tunatarajia kwamba baada ya wakandarasi kuomba baadhi yao kuomba waweze kusubiri mvua zipungue, basi tumeendelea kuhakikisha kwamba tunachukua tahadhari kwenye maeneo ambayo yatakuwa yamekata mawasiliano ili kwenda kutengeneza. Lakini hope mvua ikipungua na ikakatika, basi wakandarasi wataingia barabarani kwenda kuhakikisha kwamba wanatengeneza. Lakini tumejipangia tukasema kwamba tuna mpango kwa kata hizi mbili, kwa maana ya Bulyanhulu na Bugarama. Tuna mpango kwa kutumia fedha ya CSR mwaka kesho, Mungu akijalia, tuna mpango kwenda kununua vifaa vyetu. Tutanunua tipa tatu, tutanunua excavator, tutanunua grader ambayo itakaa kwenye maeneo yale, na kazi vifaa hivi vitatumika peke yake kuhakikisha kwamba miundombinu wakati wote kwenye maeneo makubwa kama yale, kwa sababu ukiona population ya watu 70 something sio kidogo. Kwa hiyo tukiwa na vifaa vyetu tunaweza kurekebisha miundombinu yao, kuwawezesha kuweza kufanya biashara zao kirahisi zaidi, kwa sababu wanategemea njia ili kufanya biashara.